A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi kinachokwenda kwa jina la Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Wepesi Kabisa. Insha Allah bado tunaendelea kupeana faida katika kujifunza somo hili la Kiarabu, na bado tunaendelea kujifundisha majina au bado tupo na topic yetu, heading yetu ya majina. Na kama tulivyoona katika video zilizopita, tumesoma au tumejifundisha baadhi ya majina yanayohusiana au yanayopatikana hospitali kama vile ambalesi, sindano, vidonge na kadhalika. Kwa hiyo ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unaona video hii, tambua kwamba kuna video tayari zimesha kupita ambazo kuwa zinazungumzia au zinatufunza majina mbalimbali. Kwa hiyo leo insha Allah bila kupoteza muda tutajifundisha majina ya alhayawanat. Leo insha Allah tutaanza rasmi kujifundisha majina ya wanyama. Alhayawanat manake ni wanyama. Alhayawanat, alhayawanat manake ni wanyama. Kwa hiyo leo insha Allah tutaanza kujifundisha majina ya wanyama bila ya kupoteza muda, tuende moja kwa moja. Haya, leo jina letu la mwanzo kabisa ni ng'ombe. Ng'ombe anaitwaje kwa Kiarabu? Ng'ombe kwa Kiarabu ni baqaratun. Baqaratun, baqaratun, baqaratun manake ni ng'ombe, lakini huyu ni ng'ombe mmoja, maana yake yupo katika hali ya umoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni abaqarun, abaqarun, abaqarun. Abaqarun manake ni ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo baqaratun ni ng'ombe mmoja, abaqarun ni ng'ombe wingi sana. Lakini tufahamuni kwamba baqaratun ni sifa ya kike, kwa hiyo huyu itakuwa ni ng'ombe jike, na ndio maana katika Qur'ani, kwa wale ambao kuwa tunaosoma Qur'ani, kuna sura katika Mushaf imeandikwa Suratul Baqara, manake ni sura ya ng'ombe. Yule ng'ombe aliyokusudiwa pale ni ng'ombe jike, manake ni ng'ombe anayejifungua, ni ng'ombe anayezaa. Kwa hiyo baqaratun manake ni ng'ombe jike, lakini huyu ni ng'ombe mmoja, manake wakiwa wengi ni itakuwa ni abaqarun. Abaqarun, abaqarun manake ni magombe jike wengi sana. Kwa hiyo baqaratun, abaqarun, baqaratun, abaqarun, baqaratun, abaqarun. Baqaratun manake ni ng'ombe jike. Haya, mazali tumeona gombe jike, tumuone na gombe dume. Kwa hiyo ikiwa baqaratun ni ng'ombe jike, je, ng'ombe dume ataitwaje? Ng'ombe dume ni thawrun, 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 thawrun. Thawrun manake ni ng'ombe dume. Thawrun, thawrun manake ni ng'ombe dume, lakini huyu ni ng'ombe dume mmoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni thiranun, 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 thiranun. Thiranun manake ni magombe dume wengi sana. Haya jamani, kwa nini tukasoma gombe jike na gombe dume? Kwa sababu gombe jike ni ng'ombe anayezaa au anayejifungua, lakini gombe dume hajifungui. Kama wanadamu tunasema kuna mwanamke na mwanamme, kwa hiyo pia wanyama pia kuna mwanamke na mwanamme, na ndio maana tukasoma gombe jike na gombe dume. Kwa hiyo thaurun ni gombe dume, lakini ni mmoja, wakiwa wengi itakuwa ni thiranun. Thiranun, thiranun manake ni magombe dume wengi sana. Kwa hiyo thaurun, thiranun, thaurun, thiranun, thaurun, thiranun.
Thaurun manake ni ng'ombe dume. Haya, jina jengine au mnyama mwengine ni farasi. Farasi anaitwaje kwa Kiarabu? Farasi kwa Kiarabu ni hisanun. Hisanun, hisanun, hisanun. Hisanun manake ni farasi, lakini huyu ni farasi mmoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni ahsinatun, ahsinatun, ahsinatun. Ahsinatun manake ni farasi wengi sana. Kwa hiyo hisanun ni farasi mmoja, ahsinatun ni farasi wengi sana. Hisanun, ahsinatun, hisanun, ahsinatun, hisanun, ahsinatun. Hisanun manake ni farasi. Haya, mnyama mwingine ni punda. Punda anaitwaje kwa Kiarabu? Punda kwa Kiarabu ni himarun, himarun, himarun. Himarun manake ni punda, lakini huyu ni punda mmoja, manake yupo katika hali ya umoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni hamirun, hamirun, hamirun. Hamirun ni punda wengi sana, au mapunda, mapunda wengi sana. Kwa hiyo himarun ni punda mmoja, hamirun ni punda wengi sana. Himarun, hamirun, himarun, hamirun, himarun, hamirun. Himarun manake ni punda. Haya, mnyama mwingine ni tembo. Tembo anaitwaje kwa Kiarabu? Tembo kwa Kiarabu ni filun, filun, filun. Filun manake ni tembo, lakini huyu ni tembo mmoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni fialatun, fialatun, fialatun. Fialatun manake ni matembo wengi sana, au unaweza ukasema afyalun, afyalun, afyalun. Afyalun pia ni matembo wingi sana, au tembo wingi sana. Kwa hiyo filun ni tembo mmoja, afyalun au fialatun ni tembo wingi sana. Kwa hiyo filun manake ni tembo, na ndio maana tunarejea tena katika Qur'ani. Kwa wale wanaosoma Qur'ani, kuna sura inaitwa Suratul Fil. Suratul Fil, Suratul Fil manake ni sura ya tembo. Kwa hiyo pale kazungumziwa tembo. Kwa hiyo filun manake ni tembo. Filun, fialatun au afyalun. Filun, fialatun au afyalun. Filun, fialatun. Filun manake ni tembo. Haya, jina jengine au mnyama mwingine ni punda milia. Punda milia anaitwaje kwa Kiarabu? Punda milia ni himarun wahshiyun, himarun wahshiyun, himarun wahshiyun. Himarun wahshiyun manake ni punda milia. Jamani, japokuwa huyu ni punda, lakini jina lake tunaliona ni zuri katika utamkaji, na yeye tunamuona ni mzuri kwa sababu ana rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo nahisi urembo wake ndio umelifanya jina lake kuwa ni zuri, japokuwa ni punda. Kwa hiyo himarun wahshiyun maanake ni punda milia. Himarun wahshiyun, himarun wahshiyun, himarun wahshiyun, himarun wahshiyun maanake ni punda milia. Haya, insha Allah leo tutafikia hapa, na hisi tumepata faida japo kidogo. Tayari tumeshaanza kusoma majina yetu haya ya wanyama, na leo tupo nambari 1. Insha Allah tunategemea katika majina yetu haya ya wanyama kuchukua sehemu 4. Ikiwa leo ni sehemu ya kwanza au nambari 1, usiache kufuatilia nambari 2, 3 na 4. Majina yetu bado ni mengi, kuna wanyama wengi sana bado hatujawaona. Kuna mbuzi, kuna ngamia, kuna simba, Bado hatujawaona. Insha Allah usiache kufuatilia vipindi hivi, utapata faida. Kama tulivyosema, hatuwezi kufika katika sentence bila kusoma majina yetu haya, ili ije tupe wepesi katika utungaji wa sentence. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.